Ya kumpenda Mtume, hili haliwezekani kumwacha hivi hivi, lazima umfinye kidogo kidogo tu. Lakini ukimwangalia jitu lenyewe limepanda sana juu, alafu lina misuli kweli kweli, na wewe ndio uko kama mie hivi, afya yenyewe ya kuungaunga, utafanyaje? Mtu kama huyo ndio anamtukana Mtume na wewe ndio uko hapo. Basi kama unaona ubavu wako ni mdogo, mtemee tu hata mate afu ukimbie. Temee mate tu afu ukimbie. Kumtemea mate mtu ni kumvunjia heshima kweli kweli. Chukua funge la mchanga tumwagie, ikisha afu ukimbie zako. Hapo utakuwa umeonesha hatua ya kumlinda Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kuna mtu mmoja shetani ikazuka sasa hivi anaitwa Mwandambo. Mwandambo kwenye mitandao huko amezunguka sana. Huyu bwana ana tabia moja mbaya sana, anamtukana Mungu dhahiri shahiri. Yeye kavuka viwango, si kutukana mitume tena, anamtukana Mungu mwenyewe aliyemuumba yeye na aliyeumba kila kitu, yeye anamtukana. Alafu kuna watu wasiokuwa na akili nao wana comment pale, wanamsapoti na kumuona kama vile anaongea vitu vya maana, wengine wanachekelea, lakini ni vitu vya hatari. Ukikutana na mtu kama yule, pita hiyo peji, wala usishughulike na mtu kama huyo. Anaweza akakuharibia imani yako, anaweza akakuharibia Uislamu wako. Pale Mungu anapotukanwa alafu na wewe ukawa umenyamaza kimya, hilo ni kosa. Pale mtume anapotukanwa na kudharauliwa alafu wewe ukawa umenyamaza kimya au umesapoti, wewe una hatari kubwa, wewe tena una hatari mbaya zaidi. Na inshallah Mwenyezi Mungu atuondolee hilo. Bado kidogo, muda bado unaruhusu. Naam, hutuba yetu ya leo lengo lake kuu ni kuzungumzia habari ya tabarruj, habari ya utokaji hovyo wanawake ndani ya majumba, na idadi ya wanawake sasa hivi imekuwa iko juu kuliko idadi ya wanaume. Popote pale unapokwenda, labda jeshini tu, lakini ukienda shule hizi za msingi, ukiangalia idadi ya wanafunzi wanawake na wanafunzi wanaume, utakuta idadi ya wanafunzi wanawake wamezidi shule zote. Lakini ukienda sokoni, idadi ya wanawake ni wengi kuliko wanaume. Ukienda stendi, idadi ya wanaume ndogo, idadi ya wanawake iko juu zaidi. Basi ukienda hospitali hali ni hiyo hiyo. Nenda mizunguko yote unayozunguka, bado unakuta idadi ya wanawake iko juu kuliko wanaume. Sasa imefika mahala hadithi ya Mtume ile inathibiti kwamba alisema Mtume miaka hiyo, alisema utafika muda mwanaume mmoja atagombaniwa na wanawake 50. Mwanaume mmoja atagombaniwa na wanawake 50. Leo wanawake wamebadilisha, wanasema 50 kwa 50. Hii 50 kwa 50 wewe umeielewa vipi? Ina maana kama wewe umeruhusiwa kuoa wake wanne na yeye aolewe na wanaume wanne, ndio maana yake hiyo 50 kwa 50. Kuna wale wachekeshaji, mmoja akasema mwanamke anafaa kubadilisha nywele akaweka nywele nyingine, anabadilisha makucha akaweka makucha mengine, anabadilisha kope akaweka kope nyingine. Hivi huyo atashindwa kweli kubadilisha mume akaweka mume mwingine? Atashindwa? Hii 50 kwa 50 hii ndio wameilenga huko, kwamba ikiwa wewe utaoa wake wanne na yeye pia naye aolewe na wanaume wanne. Na hili Mwenyezi Mungu kalikataa siku nyingi, siku nyingi. Mwanamke mmoja ataolewa na mume mmoja, lakini sio mume mmoja akae na mke mmoja. Utaratibu huo Mungu hakuweka. Sasa wewe mwanaume ni mchungaji, Wa kuchunga huyu mwanamke. Na ndio maana Mungu katoa fursa hii kwamba uoe wawili kama unajiweza, uoe watatu kama utaweza, uoe wanne kama utaweza. Usipoweza kuwa na wanawake wengi, baki na mke mmoja. Hivi ndivyo alivyotufundisha Mungu. Usichukulie kwamba Mungu kasema hii ni sunna, mimi nitaoa tu wake wanne. Bwana we, Mungu kaweka na masharti yake, lakini kama unaweza. Na kuweza hapa sio propaganda, sio lele mama, uwe unaweza kweli. Kuna majambo mengi ya kuweza, sio jambo moja tu, kuna majambo mengi ya kuweza. Ukiyaweza hayo, haya, ongeza na wapili, ongeza na watatu na wanne. Lakini kwa vile wewe ndio mchunga, sasa uwasimamie hawa wanne ulionao, uwasimamie. Si kwamba kila mtu atatoka tu vile anavyotaka yeye, atajipamba, atajiremba na kufanyaje, akatoka na kwenda anakokwenda, alafu na wewe umeangalia tu unacheka cheka tu, bwana mkubwa. Mke wako yuko nyumbani kwako miaka 2 hajawahi kwenda kwenye harusi, amevaa nguo zake zile zile mwaka mzima, lakini ikatokea harusi mahali fulani, leo atavunja sanduku mama fulani, mamie Sherele leo atavunja sanduku. Akivunja sanduku, vinatolewa vile vitu vya chini ya sanduku, atajiremba mama huyu mpaka unamsahau. Lakini kujiremba huku sio kwa ajili yako, anajiremba kwa ajili ya watu huku anakokwenda kwenye harusi, wamuone kwamba kapendeza, wamuone amevaa ya gharama, wamuone hivyo. Lakini wakati anatoka, atatoka kwa ruhusa yako. Ikiwa atatoka kwa ruhusa yako na wewe ukaridhia atoke utokaji huo, hapa ndio Mwenyezi Mungu anaposema sitaki. Mungu hapo anatukataza na mtume wetu pia naye anatukataza wanawake wasitoke ovyo ovyo kwenye majumba yao, wasitoke kwa mavazi wanaoyataka wao, wasitoke kwa kujiremba vile wanavyotaka wao. Kuna utaratibu maalum. Mwenyezi Mungu Subhana aliwaambia wake wa mtume, usikie kwamba hawa ni wake wa mtume mwenyewe, lakini Mungu anawasemesha hivi, waqarna fi buyutikunna, kaeni majumbani mwenu. Wanaosemeshwa hapa ni wake wa mtume, wakae ndani ya majumba yao, wasitoke toke. Wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, na wala msitoke toke nyie kama vile walivyotoka wanawake wa kijahili wa mwanzo huko huko kabla ya Uislamu huko wanawake walikuwa wakitoka hovyo hovyo, lakini nyie msitoke hivyo. Wanaambiwa ni wake wa mtume. Ikiwa anasemeshwa hivi mke wa mtume, mke wako wewe ameachwa tena, wakwetu sisi ndio zaidi kutumia kauli hii. Kwa sababu gani? Kwa sababu wake zetu wanafata nyendo na tabia na hali za wake wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa wake wa mtume wameambiwa hivi, basi na wakwetu pia nayo wameambiwa hivyo hivyo. Insha Allah Taala, Mwenyezi Mungu atujalie kuwa na nguvu ya kusema katika nyumba zetu. Kuna watu wengine hawana nguvu ya kusema ndani ya majumba yao. Anaitwa baba, anaitwa mzee, anaitwa nani. Mi kule nyumbani kwangu naitwa shehe, nyumba zote naitwa shehe. Shehe umekula? Shehe umelala? Hivyo. Lakini siku ya siku nikiitwa mume wangu huwa nafurahi sana, lakini huwa naitwa shehe. Sasa uwe na nguvu ya kusema katika nyumba yako. Ukiona jambo linafanyika tofauti, hebu chukua hatua ya kusema. Usipige mwanamke, mwanamke huwa hapigwi hivyo. Sema naye, mke wangu, na usimwite mama Selemani, mwite mke wangu, hiki unachokifanya sio. Mke wangu, mbona unatoka hivi? Hebu rudi, hebu njoo. Anarudi, hivi ulivyovaa, hebu nenda kabadilishe nguo, vaa nyingine.
Taratibu, pole pole, maelekezo. Hawa wanataka maelekezo, hawataki ubishi wala hawataki ukali. Ukiwa mkali sana unaharibu. Usiwe umefanyaje, umenyosha sana. Ukinyosha sana utaivunja. Kwa hivyo unafanyaje? Tumia busara, tumia hekima, tumia utaratibu katika kumnyosha mwanamke. Ukitumia vibao kila siku atazoea kupigwa. Siku moja atakwambia hivi, wewe umezoea kunipiga, yani uwe sasa, na kila siku unanipiga tu, lakini hujafaidi, leo ni uwe. Wewe unafikiria huyu anakubali kuuliwa? Ili neno anakushawishi tu wewe kwamba uendelee kumpiga, ili aibu yako ionekane kwa wenzako kwamba wewe kawaida yako ni kupiga wanawake. Na mara nyingine atakwambia umezoea kupiga na mbona wanaume wenzako upigani nao? Unaweza ukaambiwa neno hili pia, na usikasirike, kwa sababu wewe ndio umeanzisha hilo. Na insha Allah, tumia sana busara na hikma na maneno mazuri wakati unamnyoosha mke wako kwenye mambo mbalimbali. Kuna jambo hili la kuswali swala tano, wamama wamekuwa wavivu sana jambo hili la kuswali swala tano. Wake zetu wamekuwa wavivu mno. Ni hatua gani tunachukua ya kuwaelekeza na kuwabanabana kidogo ili wakae sawa kwenye jambo hili? Ni lazima tuchukue hatua ya kusema nao kila siku, usichoke. Eti jana nilimwambia, juzi nilimwambia, mtu mwenyewe ndio kama hivyo, kila ukimwambia hasikii, achana naye, atajua naye na Mungu wake. Hapana, atajua na yeye na mume wake. Wewe mume bado una madhamana chungu nzima. Siku ile unaoa unapewa mkono, hebu lete mkono shehe, uzawijuka ala ma amara Allahu bihi msakun bimarufin au tasrihin biihsan. Huu mkono ukipewa hivi, maana yake unakabidhiwa majukumu yote yule mtu kwa maisha yake yote ya kidini na maisha yake ya kidunia, bado yanakulazimu wewe. Leo dhamana inatoka kwa baba inakuja kwako. Sasa usijifanye kama vile unampampa uhuru hivi. Uhuru hawezi kuwa nao mpaka siku anaingia kaburini, anaenda kukutana na Mola wake, huko ndo atajua uhuru wake ukoje. Lakini hapa duniani bado atakuwa yuko chini ya dhamana yako, na wewe ndio unapaswa kumnyosha na kumwangalia nyendo zake, anakwenda kwa Mungu kweli au anakwenda kwa shetani. Hii ni kazi yako. Ni lazima umfuatilie mke wako anaswali au haswali. Kuna wengine wana vituko vikubwa, anakwambia sasa, mume wangu mimi nishasali mie, mie kwa kuswali utaniweza we? Lakini kumbe hajaswali swala hata hii. Na siku utashuhudia hilo, siku uko nyumbani hujaenda kazini, mke wangu nenda kaswali, muda tayari. Haya, anaingia kule anajipakapaka maji kidogo, na hapa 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 ndio sana hapa, anapakapaka maji hapa, akishamaliza anaingia ndani, anakaa tu kitandani, anakaa kama dakika 5 hivi, kama dakika 10 hivi, alafu anatoka na ushungi wake, ndo anatoa ushungi sasa. Umeswali sasa? Mume wangu na uradi kidogo nimefanya, lakini kumbe hajaswali hata rakaa hii. Kuna mtu mmoja siku moja alimchungulia mke wake kwenye nani ya mlango hivi, akamchungulia hivi, akaona amekaa kitandani mpaka anatoka, ndio mume amuuliza, vipi umeswali? Anasema kabisa rakaa 4, alhamdulillah, nashukuru. Kumbe hajaswali hata rakaa hii. Watu kama hao pia nao tunao ndani ya majumba yetu, lakini usichukue hatua ya kumfukuza huyu. Huyu hatua ya kwenda naye ni kusema naye, huyu ni kusema naye tu, leo na kesho na kesho kutwa, endelea kufanya hivyo, hasa huenda Mwenyezi Mungu siku moja akamnyosha huyu, na atakuwa mtu mzuri kabisa, atakuwa mtu mwema, atakuwa ni mama bora katika nyumba yako. Waislamu, baada ya kusema haya, naomba nichukue nafasi ile ya jambo letu la kila Ijumaa.